Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, hii ninayokufahamisha sasa ni njia nyepesi itakayokusaidia wewe kuzuia ndoto mbaya ambazo zinakusumbua katika maisha yako. Kuna watu wanalia kwa kesi za kusumbuliwa na ndoto mbaya. Napozungumzia ndoto mbaya, nazungumzia jamii ya ndoto za kupaa, kuruka hewani, ndoto za majini mahaba, ndoto za kuota upo katika shughuli, ndoto zile ambazo zinausumbua ufahamu wako, unazoziita ni ndoto za kukera, ni ndoto za kusumbua, ni ndoto za kutia mashaka. Unahisi usingizi unakosekana kwa sababu ya ndoto mbaya. Nakupa njia nyepesi itakayokusaidia wewe kupunguza hizo ndoto mbaya kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini njia hii itakusaidia pia kuvunja vunja hasad, kuvunja vunja athari za vijicho na kukusaidia kupa nafuu ya matatizo uliyokuwa nayo wakati ukitafuta njia mbadala kwa ajili ya matibabu. Ukijiona unakerwa na ndoto mbaya zinakusumbua, ukijiona unakerwa na ndoto mbaya zinazokusumbua usiku pale ambapo unapokuwa umelala, ukiona unapata taabu, unapata shida, basi njia nyepesi inayokupatia ni hii. Usiku kabla hujalala, kama ndoto zile zinakusumbua unapokuwa umelala, usiku kabla ya kulala unapanda kitanda chako, basi hakikisha umechukua maji, kisha maji yale yasomee Suratul Fatiha mara 7, yasomee Suratul Nas mara 7, yasomee Suratul Falaq mara 7, yasomee Suratul Ikhlas mara 7, soma Ayatul Kursiyu mara 7. Ukimaliza, kila unapomaliza kusoma sura moja, unapuliza katika yale maji, unapuliza katika yale maji, unapuliza katika yale maji. Ukishamaliza yale maji, kunywa mafundo matatu, bismillah mara ya kwanza, bismillah mara pili, bismillah mara tatu. Yanayobakia koshea kichwa chako, kisha panda kitandani, lala. Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi ndoto ambazo zinakusumbua zitakwenda kupotea kwa idhini ya Rabbul Izzati wal Jalali. Lakini ukiona bado zinakusumbua, basi ujue pengine una matatizo ambayo yanahitaji tiba, pengine una jini katika mwili wako ambaye anahitaji kutoka, pengine una mambo mbalimbali, basi tafuta njia, mtafute shekhe, mtafute tabibu ambaye anaweza kukusaidia, kukufanyia dua, kukupatia dawa, kisha zikakusaidia ukaweza kupona kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Hudhud Dua Center, kwa sisi tulioko hapa Mlandizi Kibaha, njia tunawasaidia watu kwa njia mbili. Ya kwanza ni ya dua, lakini kwa njia ya pili ni kwa kutumia mafuta ya annabati ambayo kwa urahisi zaidi yamekuwa yakitumiwa na watu maeneo mbali mbali sana. Mafuta ya annabati yatakusaidia kama umefanikiwa kuyapata mafuta ya annabati, mafuta ambayo tumeandaa sisi kama wana Al-Hudhud, lakini kadhalika mafuta hayo tumeyasomea visomo mbalimbali vya kuvunja vunja na kumvuruga sheitan, kuweza kupunguza nguvu na hatimaye kuweza kutoka katika mwili kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanikiwa kuyapata mafuta ya annabati, paka katika mishipa ya fahamu kila siku kabla ya kulala, utakuwa umejisaidia katika masuala ya ndoto mbaya. Kadhalika mpake mwanao katika mishipa fahamu unayohisi kwamba anafeli na uelewa wake sio mzuri shuleni. Tia kidogo katika maji alafu koga katika mwili wako ukihisi unakabiliwa na nuksi au mikosi na kusumbua. Tia kidogo mafuta ya annabati katika maji kisha mwagia mwagia katika eneo la nyumba yako kama unakabiliwa na vitimbi vya wachawi. Tia kidogo katika maji kisha mwagia katika eneo la biashara yako kama unakabiliwa na vitimbi vya washirikina, hasa katika swala la chuma ulete pamoja na vitu vingine mbalimbali. Ukihisi una adha, una balia, una mitihani inayosababishwa na wachawi na majini na hasad, macho mabaya, unataka kuyatumia mafuta ya annabati, basi yatumie mafuta ya annabati kwa kujipaka, yatumie mafuta ya annabati kwa kuchanganya na maji kwa ajili ya kukoga. Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umejisaidia katika namna mbalimbali. Unahisi unaenda sehemu ambayo watu sio wazuri, beba mafuta yako ya nabati paka katika sehemu hii ya upande wa kichwa. Kwa idhini ya Allah, sehemu yoyote utaweza kupita ambaye na shari za kishirikina wewe haitoweza kukuvaa. Mafuta ya nabati kwa wale wasioyajua ni haya. Naomba pia utapeli utolewe, maana yake mafuta ya nabati yatizame vizuri hapa. Mafuta ya nabati, mafuta haya ya nabati yana sifa zifuatazo. Kwanza kabisa yameandikwa katika lugha ya Kiarabu kwa hapa juu zaitu annabati, alafu kisha chini pakaandikwa kwa rangi nyekundu mmea, alafu rangi iliyofuata chini baada ya nyekundu ni rangi ya bluu iliyoandikwa mafuta. Na mafuta haya ya nabati yana picha hii ya mmea na yana maandishi yenye lugha ya Kiarabu yaliyoandikwa al-ilaju min al-jinni wasihri wa makri shayatin fil jasad wal baiti wa makani tijara, yani tiba kwa mwenye majini, uchawi na vitimbi vya mashaitan katika mwili, nyumba pamoja na eneo la biashara. Kadhalika kuna maeneo imeandikwa lugha ya Kiswahili, imeandikwa hapa matumizi yake, lakini kadhalika yameandikwa hapa Dr. Hudhud na yamewekwa nambari zangu za simu za Tigo. Mafuta haya Ndani yake ya chupa hii ni ya rangi ya bluu. Mafuta haya ni ya rangi ya bluu, kadhalika kifuniko chake ni cha rangi ya bluu. Mafuta haya kuna nembo ya original, kwa mbali ukitizama utaiona original. Haya ndio mafuta halisi ya Annabati. Kwa sasa mafuta haya ya Annabati yanapatikana Tanzania bara. Tanzania bara utayapata ofisini kwangu Mlandizi Kibaha hapa mkoa wa Pwani. Nambari zangu za simu ukitaka kuwasiliana na mimi zinapita hapo chini, nayo ni 0657 990 471. Ukiyataka mafuta haya kwa hapa Tanzania bara, basi nitafute mimi mwenyewe ujue namna ya kuyapata popote pale ulipo. Ni shilingi 20,000 chupa moja tu kwa pesa ya Tanzania. Kwa wale walioko Zanzibar, Tanzania visiwani, Unguja na Pemba, basi mafuta haya ya Nabati yanapatikana pale Kinuni, Unguja Kinuni kwa Ustadhi Ismaili. Pale kwa wale walioko Pemba, walioko Unguja, wawasiliana na Ustadhi Ismaili ambaye yeye yuko Unguja pale Kinuni. Nambari zake za simu pia zinapita hapo. Namba ya simu ya Ustadhi Ismaili ni 0776 24 75 83. Hizo nambari za Ismaili pale Zanzibar, yuko Unguja Kinuni. Lakini vile vile kwa wale walioko Omani, Maskati Omani, utayapata mafuta haya ya Nabati kwa Umi Seifu ambaye anapatikana Alhaili ya pili, na nambari yake ya simu ni 96 89 28 81 521. Huyu ni Umi Seifu pale Alhail Oman. Lakini bahati nzuri kwa wale walioko Kenya, mafuta ya Nabati yanapatikana Majengo Kanamai Mombasa, na utampata Ustadhi Mahamudu, yeye anapatikana Majengo Kanamai pale Mombasa. Utayapata mafuta haya. Mafuta haya utayapata kwake, mpigie simu Mahamud kwa nambari za simu za baada ya kodi za Kenya ambayo ni jumlisha, yani +254, alafu namba zinazofuata ni 72 17 31 045. Na kuandikia hapo nambari za simu utaweza kuzipata. Hizi nambari zote hizi zinapatikana WhatsApp. Mtafute muhusika WhatsApp, pia unaweza ukampata ukampigia pia kwa simu ya kawaida. Kwa Omani Muscat, mafuta haya ya Annabati yanapatikana kwa riali 5. Kwa Kenya yanapatikana kwa 1000 ya Kenya, ambayo sawa na 20,000 ya Tanzania. Kwa Tanzania yanapatikana kwa shilingi 20,000. Ukiyapata mafuta haya ukiwa na mashaka nayo, piga picha nitumie mimi WhatsApp, nitakwambia kama yenyewe ndiyo au sio yenyewe. Utanitumia WhatsApp kwa nambari yangu ya simu ya 0657 990 471. Una swali, una hoja, una rai, una jambo lolote kuhusiana na shida na matatizo ambayo yanakusumbua, unahitaji ushauri pia kutoka kwangu, usisite kunitafuta kwa nambari yangu ya simu ya Tigo, hiyo hiyo pia inapatikana WhatsApp. Nitafute kule inshallah, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Allah akifanya wepesi, kuanzia tarehe 20 ya mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2021 nitakuwepo Zanzibar, Unguja, Bububu, kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 27, na kisha tarejea tarehe 28 Tanzania bara. Kwa wale walioko Zanzibar wanahitaji kuonana na mimi, wana shida na mimi, basi waode mapema wanitafute. Wassalamu alaikum warahmatullahi.